Anaitwa Janet mwanangu.
Janet.
Anaitwa Janet.
Ah, subiri kwanza.
Wewe,
Lina, subiri kwanza.
Lina.
subiri kwanza, niachie bwana.
Lina, Lina, Lina,
Lina.
Unasemaje?
Lina, Lina. Ah, Lina subiri kwanza.
Unasemaje? Ah ah.
Ah, hebu sikia.
Lina, Lina, nisamehe mke wangu, nisamehe.
Unasemaje? Nikusamee nini?
Umesikia Lina?
Nikusamee nini?
Lina tulisema tugombane.
Ningapi nakununulia kwa ajili yako?
Lina,
Ulisema tu.
Niachie, niachie, ah niachie.
tugombane, Lina.
Lina ulisema tugombane.
Mwanamke tulia mwanangu.
Vua, vua. Hapana.
Nilijua haya matatizo haya.
Hapana, vua nguo.
Ah, sasa umvuaje nguo hapa?
Ah ah, wewe vua nguo zangu, vua nguo zangu.
Hapa hapo unatafuta kwa tumedhalilishana sasa.
Vua nguo zangu,
Hapo ndo tumedhalilishana hapo.
Mwanangu umesikia, si ulisema hatutagombana. Ulisema hatutagombana.
Hapo Lina, ngoja nivue basi kistaarabu kwanza.
Tulia.
Eh?
Na wewe kwa nini hujamtaja? Wewe kwa nini hujamtaja?
Kistaarabu sasa kwanza eh?
Nani naandika na yako?
Wewe kwa nini hujamtaja?
Wa mwanangu ndo haya mambo yenu haya nilijua haya mwanangu.
Ah, sasa mwanangu ungemtaja.
Vua, vua haraka
Basi ngoja
Lina, Lina, Lina
sana. Sitaki, sitaki, sitaki.
nitoe, ngoja nitoe, ngoja nitoe.
Nakuvua mwenyewe.
sasa mwanangu kwa nini hujamtaja?
Oya.
Ah, swali.
Oya, suruali
Wewe,
Hadi suruali mvue bana.
tena
wewe,
Lina.
Lina, Lina, Lina.
vua, vua.
Nisamehe mke wangu.
Najua
Nisamee bana, napiga hadi
Nisamehe, nisamehe basi.
hapana.
magoti. Hello guys, it's Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania bana. Leo niko Sokoni Jeans. E bana, leo kuna surprise moja kubwa kinoma noma, kuna mtu tunaenda kumfanyia. E bana, nipo na bonge moja la mtoto mkali. Unaitwa nani?
Lina.
Anaitwa Lina. Mwanangu, kama unavyoona hapa kuna package nzima kabisa hapa ya Sokoni Jeans. Hapa tumenunua jeans ilikuwa pamoja na nini?
Na t-shirt.
Pamoja na t-shirt na shati, kuna vitu fulani vizuri. Umeona, alinipigia simu Lina, unaishi Mikocheni?
Yes.
Anaishi Mikocheni B. Alivyonipigia simu akaniambia, Watatubu, nataka tukamhakiki bebi wangu, sema nataka tumpelekee zawadi mbalimbali. Kwa mimi moja kwa moja tulikuwa na idea ya kumpelekea zawadi, lakini tulijua hatukujua tumpelekee zawadi gani. Kwa moja kwa moja mimi nikamdirect kwa kamanda wangu Sokoni Jeans, tukaja Sokoni Jeans, tumenunua jeans, tumenunua shati na vitu vingine mbalimbali. Ulisema na vitu gani ambavyo umemwandalia kumpa?
Vingi sana.
Uendelee kumpa. Eh bana, Lina nataka tumpelekee mpenzi wake ambaye anaitwa Alpha.
Yes.
Anaitwa Alpha, anasema ni photographer na pia ni director wa kwenye maharusi kwenye nini.
Wa shughuli mbalimbali.
Eh bana, huyu jamani pia ni director, ana shoot hivyo kwenye harusi nini, ni vijana umeona. Kwa hiyo anampenda, unampenda sana kwanza, cha kwanza
Napenda sana sana. Tu mwenyewe anajua.
sana, anajua na yeye anakupenda.
Yeah. Yeah, ananipenda maana ni lazima kwa sababu nampa kila kitu.
Unampa kitu gani? Hicho kila kitu ni kipi?
Ah. Wewe jua tu hivyo kila kitu nampa.
Unampa kila kitu.
Yes.
E bana, Lina anampa Alpha kila kitu, umeona. Kwa hiyo amenyoka kinoma na wanapendana sana, si ndio?
Yeah.
E bana, sisi hatuendi kuharibu au mapenzi, tunaenda kuyahakiki tu tujue yupo sawa, umeona, mshikaji wake anamchiti au la. Hapa tuko Sokoni Jeans bana. Uzuri Sokoni Jeans amesema kama tunaenda kuhakiki mahusiano ya Lina, ametupatia paka gari. Kwa hiyo tunaondoka na gari la Sokoni Jeans kutoka hapa Sokoni Jeans paka Sinza. Ulisema ofisi yake ndio zipo Sinza huko.
Mm.
E bana, tunaenda hadi ofisini, atakuwepo lakini sio tufike tutakaa yupo.
Yeah, atakuwepo. Maana anafunga saa 4.
Anafunga saa 4 usiku.
Mm.
Kwa jamani, ndo tunapeleka hizi zawadi kutoka Sokoni Jeans hapa. Kama mnavyoniona ufalme ni mkubwa, tunaenda na Lina, tunaenda kumfanyia surprise. Kama mnavyojua tukifika yule jamaa tunampatia nguo kwanza hizi avae, ajaribishe, apendeze, afu baada ya hapo tunahakiki penzi lake kama atamtaja Lina au usipotajwa au ni lazima utaje?
Ah, ni lazima tu anitaje jamani kwa kweli.
Lazima akutaje.
Yeah.
Umeona? Kwa Lina amemwahidi na vitu, kwa hiyo ni secret ambayo umesema kuna zawadi ambayo umemwambia ni private kidogo.
Mm.
Bana, tutapiga story kidogo mbili tatu na Lina tukiwa tupo ndani ya gari muda huo tunaelekea kwa jamaa. Kwa hiyo bila kupoteza muda tunaweza kuendelea kwenda. Tufuateni mwanzo mpaka mwisho guys. E bana, safari yetu ndio imeanza hapa, tunaelekea kwa Alpha. Yes, tunatokea Sokoni Jeans hapa tunaingia hapo Sinza ni madukani.
Yes.
Madukani bana, nipo na Lina. Hebu niendelea kuniambia kwanza unawashaurije mabinti ambao wanakuwa na wanaume wengi mwanangu? Maana inaonekana wewe una mwanaume wewe au una wengine?
Ah, hapana, na mwanaume tu mmoja kwa kweli.
Unawashaurije mabinti ambao unakuta wana wanaume wengi tofauti tofauti?
Ah, mimi ninapowashauri ni kwamba watu watulie kwa sababu sasa hivi kuna maradhi mengi.
Kuna magonjwa mengi. Eh bana, cha kuwashauri mabinti ambao bado hawajatulia wana makando kando mengi.
Mm.
Tulieni, magonjwa ni mengi. Lina yupo na mwanaume mmoja, mwanaume mwenyewe ni Alpha na ni mwanaume wa maana kabisa kwa sababu anampenda nani?
Ah, yeah, kweli kabisa.
Na mnapendana sana, wote mnapendana. Umeona? Kwa hiyo cha kuzingatia, magonjwa saizi duniani ni mengi, umeona. Kwa hiyo siku moja moja Njoo tu wakahakiki penzi lako, tumpelekee mpenzi wako zawadi kama tunavyofanya hivi. Tunaenda na jeans t-shirt tumetoa kwa Sokoni Jeans kama mlivyoona tangu mwanzo na mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo guys, endeleeni kuangalia hii tukio mwanzo mpaka mwisho. Lina anajiamini sana, Alpha anampenda. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu gani? Wewe ni mzuri.
Mimi ni mzuri haya, kwani na kasoro gani mpaka nchi?
Eh?
Mimi ni mzuri, kila kitu ninacho.
Hauna kwa. Lina anakwambia hana kasoro yoyote, umeona? Hana kasoro hata moja. Kwa hiyo Alpha anampenda Lina na Lina ana shape analo, uzuri anao, mtoto wa watu nacho. Hebu mwanangu, hebu mchukulie kamera. Umeona? Kwa hiyo wanaume wapewe nini? Kwa hiyo jamani, hata Alpha akizingua asipomtaja huyu mdada mimi nitaumia sana. Ila ni ngumu sana kutokumtaja kwa sababu Lina anakwambia amempa vitu vyote nani? Amempa vitu vyote Alpha. Uongo kweli?
Kweli.
Kama vile orozesha au basi watu watakuteka.
Hapana. Vingine vya siri.
Oh, hamna noma bana. Tupo hapa tunaendelea na safari yetu. Kama mnavyoona tunakatisha mtaa ndani ya ndinga ya Sokoni Jeans wametupa wenyewe bana. Chukueni gari nendeni mkahakiki mahusiano ya Lina. Huyu ni mteja wetu mzuri sana bana. Tunashukuru sana na tunapenda hichi kitu. Uhakiki unaendelea. Lazima tuendelee kuhakiki mahusiano mpaka kila mwanaume abaki na mwanamke mmoja, kila mwanamke abaki na nani? Na mwanaume mmoja. Ndio anachofanya Lina saizi. Yupo na mwanaume mmoja. Je, mwanaume huyo mmoja atamtaja yeye? Je, ana mapenzi ya dhati kwake? Umeona, ili tuweze kumpatia hizo zawadi. Ya, kama mnavyoona hapa tunafika mita gani? Nini sheki langu au? Hii ni Ubungo. Ah, tunaenda kukatia kule ile. E bana, fresh kama mnavyoona tunaendelea kwenda. Hapa ndo tupo. Mzima lakini.
Nzima ya.
Mpenzi wako labda alete kistori kifupi, mlikutanaga wapi wewe na mpenzi wako?
Tumetokea mbali kiukweli.
Mbali. Hebu ni story ndefu.
Ni ndefu.
Hebu siku ya kwanza kabisa umekutana na Alpha, ulikutana mazingira gani?
Tulikutana naye tulikuwa tumetoka mkoani, yaani tulikuwa wote siti moja.
Kwenye gari au ndege?
Kwenye gari basi.
Kwenye gari kawaida. Oh, mwanangu. Alpha na Lina walikutana kwenye basi, wamekaa siti moja mwanangu. Alpha ni mnyama. Oya. Hapo hapo. Kwa hiyo hiyo siku ya kwanza ndio kwa umemkubali au ilikuwaje?
Kumkubali sio siku ya kwanza. Tuliendelea mbele jinsi alivyokuwa ananijali, ananitafuta na nini hivyo.
Kea. Ewa mwanangu, kumbe unaweza kumpata mwanamke au mke pia hata kwenye daladala. Umeona? Kwa hiyo ni wewe tu, muda mwingine mtu unakaa kwenye gari umsemeshi mtu wa pembeni yako. Sasa Lina alikutana na boyfriend wake, umeona? Alpha the boy director, umeona, na the photographer. Kwa tunaenda ofisini kwake hapa, huyo jamaa mimi ndo nitatangulia kuingia kwa sababu leo sina bodyguard, alafu uzuri kwamba huyo Alpha lazima amtaje Lina, umeona? Kwa hiyo sina, hamna haja ya mapigano. Asipokutaja tusianze kupigana pigana wala kulumbana.
Sijui kitakachotokea mbele kweli.
Ah, asipokutaja natakiwa wewe mwema. Oa. Hamna noma mwanangu, tunaendelea kwenda hapa si 800 net. Waluna. Safi msanii kwema? Watatubu hapa nilikupigia muda fulani. Takucheki ndugu yangu. Kuna kitu nitaka sema nimeshafanikisha kidogo, nitakucheki. Hii namba yangu ya Tigo. Ah, poa familia. Kwa safari yetu mwanzo mpaka mwisho lazima uione. Tunakaribia hapa. Hii hapa ni Sinzalego. Tukitoka Sinzalego ndo tunaingia pale madukani. Kwa hiyo baada hapo utanipa namba za Alpha. Ukishanipa namba za Alpha, mimi nikifika pale nampigia, ananipokea. Alafu ile picha yake tena utanionyesha. Ili nikachanganya ukute kuna watu wengi. Kwa hiyo baada pale nitampigia. Eh bana, nikishafika pale nikimpigia Alpha. Nikishampigia Alpha ndo tamuuliza. Wapi mic chaji, angalia visije vikatugomea kule muda. Eh bana, Lina ameshanipa namba ya Alpha. Ndo tuna umesema ni wapi?
Hapo mbele.
Kwenye hilo geti jeusi pale.
Ndani kuna ofisi yake pale.
Ndani kuna ofisi. Driver utapaki kwa pale. Kwa hiyo tunampigia Alpha, umeona, namwambia nimeshafika. Umeona? Nishamwambia au majamaa si unajua ni madirector wanapataga kazi. Kwa naambia mimi ni mteja nataka picha. Kwa kama upo ofisini naingia, Lina tutamwacha sehemu pembeni. Tukishamwacha pembeni sisi tuna hakiki kwanza.
Baada ya kuhakiki tunamfunga kitambaa, afu Lina anaingia ndani tuilipue. Umeona, ndo tuna hizi zawadi ndo tunampatia. Umeona, akizingua mfano akisikia kutaja tunatoka nazo.
Ya, tunaondoka nazo.
Ndoka nazo. Ila ugomvi tusifanye ugomvi. Ni peace.
Sijajua.
Ah, ni amani, ni amani bana.
Tuombe Mungu tu.
Bana, ngoja nimpigie namba yake ameshanipa hapa. Wakaka Alpha.
Halo.
Mambo vipi bro?
Ah, fresh, mambo vipi?
Safi. Upo ofisini hapo?
Eh, nipo ofisini.
Natokea basi hapo kamanda.
Ah, poa, utanikuta hapa.
Hapo hamna noma.
Ah, poa.
Hajauliza nani, unajua anajua wateja. Kwa mimi naingia hapo. Kwa tuingia hadi pale, tukifika karibia na mlango utasema ni hapa ili tuweze ku hamna noma. Tunashuka basi ndio hiyo sehemu yenyewe kwa kuhakikisha asije. Mbona mfungia kameramani? Kameramani tunakusubiri. Chap chap, kwa mimi naenda tutatangulia kwa. Kwa jamani, sehemu yenyewe ndio hii hapa studio. Kwa utakuwa unanipeleka. Hala hala hala. Atamtaja. Kuna sehemu pa kujificha pale labda ukifika pembeni ya ofisi yake.
Ya, ipo. Eh, ipo.
Kwa guys, tunaenda kuhakiki mahusiano ya Lina na Alpha. Sehemu yenyewe ndio hii hapa. Sasa wewe umesikia? Usifike mpaka akakuona.
Sasa
Okay, ndio tunaenda hiyo ofisi. Kwa ukishafika ofisi utaniambia tu iko kwa wapi.
sisi ni hapo.
Yeah.
Yaani ukiingia tu hivi kuna unaona ule mlango pale dirishani.
Kwa mlango wa kwanza pale dirishani.
Eh, au ndani ndio
Hapo mna korido ambayo unaweza kujificha hapo.
Kodo ipo kwa upande huko.
Nita namba chini. Sasa bwana kutuona. Kwa kwanza. Hey guys. Naingia kwa hakiki. Tunampelekea na nguo hizi hapa. Sasa kabla hatujampatia nguo, tunataka ataje jina lake. Katika kitambaa. Akiwa anataja jina lake. Au kama tunampa na nguo kabisa. Odi. Oa. Kama kama mzee. Nivue viatu nini? Kama kaa. Mambo vipi? Kama fresh.
Mwanangu, mbona kamera tena?
Kamera gani?
Kulikoni mwanangu?
Oa Alpha.
Oi. Mbona kamera kibao mzee wangu?
Mimi ndo nimekupigia simu bana, usiwaze, hauna shida bana.
Tuko kazini hapa. Haina shida na mimi naona kabisa mtu ananirekodi mzee wangu.
Ah, mwanangu bana, sikia, sisi tunafanya bana masuala ya challenge, wewe usiwaze, ile usitie shida bana.
Kwa hiyo challenge mwanangu ndio inafanya mimi nipoteze mambo yangu kwanza, au sio?
Mimi naomba ni simu ndo nimekupigia simu, kwani kuna simu imeingia mwisho 95 nikakwambia nakuja hapo.
Ndio umenipigia lakini ndio na kamera sasa.
Bana usiwaze. Sio hivyo bana, tunashoot tu kidogo.
Au sio? Niambie mwanangu.
Pamoja si director mwanangu.
Naelewa, niambie.
Mambo vipi mshikaji? Kwa mwanangu kama kaa.
Tupo mwanangu.
Kwa fresh.
Tupo.
Mwanangu mimi nakufahamu bana. Unaitwa Alpha.
Ndio najua watatubwe na kupata ishara unaona.
Bana lakini uhakika wa mahusiano.
Sawa sawa.
Kumbe unaelewa mwanangu, nataka unizingua.
Naona.
Bana mimi leo ndo tumekuja kwa mwanangu, naomba nikae kidogo samani kwa heshima. Kiheshima jamani.
Karibu mwanangu.
Kwa fresh mwanangu. Kama kawa mzee.
Kama kawa mbe.
Ududu.
Ududu.
Wewe bana, hii ni Sokoni Jeans bila kupoteza muda. Unajua sisi tunafanya masuala gani?
Naelewa.
Tunahakiki mahusiano. Kwa hiyo sisi hatuwezi gombana na yeye kivile. Mwanangu, kuna mzigo wako hapa. Hapa kuna jeans, kuna ma-t-shirt, kuna mashati. Mpenzi wako akakufanyia surprise.
Mpenzi wangu tena. Ndio mambo ya challenge tena, au sio?
Challenge. Alpha.
Aisee,
Bana, mimi nimeona picha yako tu. Picha yako amenionyesha picha yako.
Ndio.
Umeona? Na kibaya zaidi sio hii zawadi, kuna vitu vikubwa amekuandalia. Hapo mbaya zaidi ni surprise tumekuja naye.
Vingine tena. Nakumbuka kwenye changamoto kidogo hapa.
Tumekuja naye hadi hapa mwanangu.
Ndio.
Fanya kitu kimoja. Sisi tunakupatia nguo ijaribishe kabisa.
Ndio.
Kabla ya kumtaja jina lake. Umeona? Ili ujue kabisa tumeenda dukani, alikuwa na namba.
Tuvione mwana, tuvione ile vitu.
Oa mwanangu shika.
Vitu vizuri.
Oa shika. Hii nguo yako tayari inakutosha wewe. Toa hizi logo.
Kwamba anajua kuchagua.
Mchumba anajua kuchagua.
Sasa wewe piga kwanza, jaribisha hizi nguo, ulambe.
Ndio.
Alafu sisi tufanye challenge, umtaje.
Tayari.
Wasikari kwanza.
Ni palma
Ufalme, wewe badilisha, usiende kubadilisha nje maana yuko hapo. Wewe tafuta pa hiyo si rekodi.
na
Badilisha kwanza. Fresh lakini una wapenzi wangapi?
fresh man.
Hilo swali la kwanza. Anakusikia.
Hii kweli ni changamoto mzee wangu.
Usio ukaribu, mimi siwezi kukutajia aliyepo ni nani. Kwa hiyo jiamini, nani anaweza kukuletea zawadi?
Eh.
Umeona? Nani unampenda na nani anaweza kukuletea hii zawadi? Umeona? Sasa tunafanya kitu kimoja mzee. Mimi nakufunga kitambaa, weka hapa, relax. Nakufunga kitambaa. Umeanza kunitisha, maana mpenzi wako anajiamini sana, unampenda. Oya wewe. Oh, ndio nani? Jina nani? Ah, jina lako Alpha.
Alpha.
Jina la mpenzi wako usilitaje, utalitaja akifika. Oh, mshikaji Alpha, umeangusha buku mwanangu hapa kwa muda unaohusu kwa hiyo nisitoibeba. Mimi nakufunga kitambaa usione.
Eh.
Wewe cha kufanya ni kujiamini. Hizi ni challenge tu za kawaida, maana mwanamke anaweza kuwa anakufanyia vitu vingi alafu kumbe huaminiki. Umeona? Guys, usione.
Na sioni hapo.
Usione.
Sioni hapo.
Kama panapua tufunike ukute hata perfume yake harufu yake unaijua. Tunafunika hapo. Namuita anakuja kukaa hapa. Akija kukaa hapa amtaje jina, akae mbali mbali hata kama ana perfume. Sasa watu wanabadilisha perfume. Sawa. Oh, Alpha, hicho kitambaa usije ukakifunua.
Wewe niambia. Siwezi kufunua ndugu.
Usije ukakifunua hicho kitambaa.
Namba.
Kitambaa. Umeona hapa, jiamini. Rudisha miguu usije ukamkanyaga ukajua ni unaweza kukanyaga hata miguu yake ukajua ni nani. Bana, hizi zawadi alizokuletea hizi kuanzia juu mpaka chini, yupo mbele hapa, anakusikia na anakuona na umependeza.
Na nimependeza, nimependeza mwana.
Umeona?
Ndio.
Umeniambia una mpenzi mmoja na unampenda sana.
Mmoja. Nampenda huyo sana.
Sasa cha kufanya mimi ninachoomba ni umtaje tu jina lake, anaitwa nani? Nisikilize tena na mimi hapa nakusaidia ili baadaye tusije kugombana. Naomba umtaje mpenzi wako ambaye unampenda, jina lake anaitwa nani?
Ya, kusema ukweli
Na ambaye ndo amekununulia hizo nguo.
hapa nikwambie ukweli, mwanamke nampenda na ananipenda na nina uhakika huyu ndo anaweza kunipa hizi zawadi huyu. Anaitwa Janet mwanangu.
Janet.
Anaitwa Janet.
Ah, subiri, subiri kwanza. Lina, subiri kwanza.
Lina,
Subiri kwanza, niachie bwana.
Lina, Lina, Lina,
Lina,
Unasemaje?
Lina, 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 subiri kwanza.
Unasemaje? Ah ah.
Hebu sikia.
Lina, Lina, nisamehe mke wangu, nisamehe.
Unasemaje? Nikusamee nini?
Umesikia Lina?
Nikusamee nini?
Lina, tulisema tugombane.
Ningapi nakununulia kwa ajili yako?
Lina,
Ulisema tu.
Niachie, niachie, niachie.
Lina, Lina, ulisema tugombane bana.
mwanamke tulia mwanangu.
Vua, vua, Hapana.
Nilijua haya matatizo haya.
Hapana, vua nguo.
Ah, sasa umvuaje nguo hapa mwanangu?
Ah ah, wewe navua nguo zangu, wewe nguo zangu.
Hapo tutakuwa tumedhalilishana sasa.
Vua nguo
Mwanangu,
Hapo tutakuwa
zangu, hapana.
umesikia? Si ulisema hatutagombana.
tumedhalilishana hapo.
Ulisema hatutagombana.
Hapo Lina, ngoja nijue basi kistaarabu kwanza.
Tulia.
Eh?
Na wewe kwa nini hujamtaja? Wewe kwa nini hujamtaja?
Kistaarabu sasa kwanza eh?
Nani naandika na yako?
Wewe kwa nini hujamtaja?
Wa mwanangu ndo haya mambo yenu haya nilijua haya mwanangu.
Ah, sasa mwanangu ungemtaja.
Vua nguo
Basi ngoja
Lina, Lina, Lina
haraka sana. Sitaki, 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 sitaki.
nitoe, ngoja nitoe.
Nakuvua mwenyewe.
sasa mwanangu kwa nini hujamtaja?
Oya.
Ah, swali.
Oya, suruali
Wewe,
Hadi swali mvue bana.
tena.
wewe,
Lina.
Lina, Lina, Lina.
vua, vua.
Nisamehe mke wangu.
Najua
Msamie bana, anapiga hadi
Nisamehe, nisamehe basi.
hapana.
magoti.
Naomba unisamehe Lina.
Anapiga hadi magoti Lina.
Vua nguo zangu.
Usinidhalilishe, usinidhalilishe.
Lina, Lina usimdhalilishe bana.
Lina, usinidhalilishe Lina.
Lina.
Vua kila kitu.
Lina, hichi cha kwangu Lina, hichi cha kwangu.
Wewe mwanamke ndo unayempenda Lina. Lina, wewe ni mwanamke anayempenda. Nakwambia,
Unanitaja hapa.
Lina, hichi cha kwangu.
nakwambia wewe nakupenda Lina.
Sema wewe kwa nini hujamtaja?
Lina nakupenda Lina.
Sema kwa nini hujamtaja?
Lina, Lina, Lina.
Hujanitaja.
Lina unadhalilisha sasa Lina.
Sasa nguo
Lina unanidhalilisha.
Sitaki.
nguo lakini usimrushe.
Kamera.
Lina, sasa kwa nini?
Kamera.
Sasa Lina kwa nini?
Lina, Lina, Lina.
Oh. Sasa mbona mvua hadi suruali ya chini?
Lina, basi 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 basi.
Nyanyua mguu bwana.
Basi basi Lina.
Usimfanyie hivyo bana na yeye.
Lina basi basi Lina, Lina.
Usimfanyie bana hivyo na yeye. Hicho kitambaa cha kwangu. Ah, umeona. Sasa mbona mfanyie hivyo mwanangu? Mwacha.
Achana na mimi.
Hizi mbona unazibeba hizi za kwake?
Hizi za kwake.
Zote hizi nimemnunulia mimi. Mimi hapa.
Kama mwanangu
Ah.
Kila kitu
hadi gani?
Sasa
Sasa atavaa nini sasa?
Na kwanza usimtafute, usimtafute.
Lina samahani sana basi Lina.
Atavaa nini hizo alikuwa amevaa yeye mwilini. Sasa kama ulimnunulia
Hapana.
Lina, naomba unisaidie Lina.
mwana hizo mwachie sasa ataondokaje huko? Hizi mwachie atavaa yeye.
Hapana.
Lina nisaidie.
Ataondokaje?
Mwache.
Kwa mwanangu. Kwa mwanangu. Sasa kwa nini hujamtaja na wewe mwanangu? Oh, sorry mwanangu. Da. Oh, hebu njoo, njoo.
Hebu nisaidie hapo, nisaidie hapo, nipe hapa nguo mwanangu.
Oh, njoo, njoo nisikie mara. Omba nimekuangalia hata nguo. Sasa kwa nini hujamtaja mwanangu? Da.